Lakini mapadre wa mashirika, nina neno moja, mnivumilie kidogo. Nini kama wamisionari tunawategemea sana, na hivyo niombe, ninawaomba, tuna parokia nyingi, na katika kila parokia kuna vigango vingi sana. Huko milimani kuna baadhi ya parokia wana vigango mpaka 15, 20, na vigango vingine ni vikubwa ambavyo vingeweza kuwa parokia, lakini hatuna mapadre wa kutosha. Kwa hiyo tunawaomba mapadre wa mashirika, nawakaribisha tuende huko milimani. Mbona vipi, mbona mnashangaa? Inaonekana hawapendi kwenda milimani hawa. Muende milimani huko mkatusaidie kufungua parokia mpya. Kuna vigango vingi vikubwa kabisa, mapadre wa jimbo wanahangaika. Muende mkafungue parokia mpya huko milimani. Kuna tabia ya kupenda kuomba parokia hapa hapa mjini. Yaani hilo niwaambie ukweli sasa, msije mkajaribu tena, kwa sababu hazipo parokia hapa mjini. Parokia au vigango vilivyobaki viko milimani huko Kisaki, huko Matombo Matombo, huko yani huko ndani ndani huko. Nanyi mkapande milima kidogo jamani. Msiwaachie mapadre wa jimbo ndio wahangaika huko milimani, afu nyinyi mnataka sisi utupe parokia hapa mjini. Unajua sisi tuna nyumba yetu ya malezi hapa, inabidi utupe hapa mjini. Hapana. Kama wamisionari wa kwanza wangesema sisi wanapenda kubaki mjini, basi wangebaki huko huko Ulaya ambako kuzuri zaidi. Lakini wamejitoa wale wamisionari wa kwanza, wamekuja hapa Afrika ambapo kulikuwa na tabu wakati huo, hata gari hamna. Wamebeba mizigo watu mpaka Matombo huko milimani, huko Kisaki, sijui wapi, Kikeo. Sasa nyinyi kama wamisionari, hebu tujaribu kurudi kule nyuma tutafakari. Ninawaomba mashirika ambao wana mapadre wa kutosha watusaidie kuleta mapadre, tuende tukainjilishe huko milimani. Ndio wanakohitaji zaidi msaada sasa hivi, wanateseka kweli, wanahitaji zaidi msaada wetu. Na sisi kama mapadre wa jimbo tumekuwa wachache sasa, tunahitaji sana msaada wenu mapadre wa mashirika, mkatusaidie huko pembezoni ambako watu wanahitaji msaada zaidi. Tusikimbie umbali, tusikimbie ugumu kutembea kwa miguu si na nini. Kama wale wamisionari wa kwanza wasingekubali kutembea kwa miguu, sasa hivi kanisa hili lisingekuwepo hapa. Kwa hiyo ninawaomba mkaongee na viongozi wenu, mtazame namna ya kuboresha utume umisionari wenu hasa huku vijijini.